Hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaongoza wananchi wa jiji hili katika kumbukumbu ya siku ya Mashujaa, ambapo kitaifa imefanyika mkoani Dodoma ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Akiwa hapa katika eneo hili la viwanja vya Mnazi Mmoja ulipo mnara wa kumbukumbu ya Mashujaa, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema kwamba ipo haja ya Watanzania kuendelea kudumisha amani na kuziombea nchi jirani, huku akitolea mfano wa taifa la Kenya.
Je, mashujaa walipotea au mashujaa waliendelea kuwa hai? Tunaona katika nchi ya Tanzania mashujaa kadhaa wameendelea kuwa hai, naye mmoja kama nilivyokushataja ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo takriban miaka mingi sana tangu taifa letu lipate uhuru, tunashuhudia leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2024 treni au reli hii ya kisasa sasa leo inajaribiwa kwa safari zake kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma. Na Mungu akijalia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi punde, si siku nyingi, atazindua rasmi safari hizo ambazo zinadhihirisha ushujaa wa kiongozi wa nchi ya Tanzania kurithi ushujaa wa viongozi waasisi wa taifa letu. Kwa pamoja naomba tumpigie makofi mengi kwa ushujaa huo alioonesha katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo la pili, ushujaa wake unajidhihirisha katika kuhudumia Watanzania na hasa katika sekta ya nishati na umeme kwa ujumla. Mnaona kwa dhati kabisa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo leo linaendelea kuzalisha umeme mwingi na tayari kuweza kupoteza kabisa ule uhaba wa umeme ambao ulikuwepo. Bwawa lile limejengwa kwa zaidi ya trilioni 6. Zaidi ya trilioni 6 ni fedha walizolipa kodi wa Tanzania, ni fedha za wahisani, ni fedha alizozitafuta Mheshimiwa Rais na ni fedha zilizoratibiwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Rais. Na ndio maana leo tunayekuja mbele yenu kumtangaza rasmi na kumrejelea kama shujaa aliye hai na ambaye ameendelea kupigania haki na ambaye ameendelea kupigania uhuru, utu wa Watanzania mpaka leo hivi tulivyo. Katika hili pia tumpigie makofi mengi sana shujaa huyu wa Tanzania. Tunapozungumzia ushujaa kwa viongozi wa leo, tunapaswa kuyafanya, kuyatenda, kuyaishi, kuhisi zile falsafa na ideolojia zote ambazo walikuwa nazo waasisi wa taifa hili, ambazo walikuwa nazo wazalendo na mashujaa ambao leo katika kumbukizi tunaweka alama hapa. Hao wote walikuwa ni mashujaa ambao kwa kweli walipigania taifa lao. Nasi katika kupigania taifa letu leo, tuepukane na masuala ya rushwa, tuepukane na fitna, tuepukane na mambo mengine yote ambayo yanaweza kulibomoa taifa letu. Wawekezaji wetu wanaweza kukimbilia taifani hapa kwa sababu taifa liko huru. Nasi leo tuendelee kuliombea taifa karibuni au taifa la hapa karibu, taifa la Kenya, ili nalo liendelee kuwa na amani, vijana wetu wakaendelee kuona kwamba amani ni jambo muhimu sana na ambalo ukilivuruga basi hakuna maisha tena. Amani ni maisha, ushujaa ni maisha, maisha ni ushujaa.